Well, sijajua ni kwa nini sasa hivi wasanii wengi wameamua kuwa na maisha ya private sana. Yaani wameamua kuwa low key, tofauti na awali walivyokuwako. Yaani asilimia kubwa ya wasanii watu tulikuwa tunajua mahusiano yao, maisha yao, familia zao, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda idadi ya watu ambao wana expose maisha yao kwenye mitandao ya kijamii inapungua. Sasa sielewi walichokigundua ni nini, maana ni kweli kabisa kama umekuwa ni mtu wa kuexpose sana mambo yako ama kuweka public mambo yako, jua kwamba mengi sana ama vitu vingi sana vitakuandama. By the way, ni vema sana ukaishi maisha ya private hata kama ni celebrity. Kazi zako tu ndo zijulikane, lakini kuhusiana na familia, mahusiano na vitu vingine kama hivyo inakuwa ni njema zaidi yakawa na private fulani. Sasa nahitaji kuzungumza kitu gani? Hapa niko na Nandy, Princess Nandy huyu pamoja na Billnass. Unafahamu watu wengi sana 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 kipindi cha kati hapa, story nyingi sana zilizuka kwamba Billnass na Nandy hawapo tena kwenye mahusiano. Na hiyo yote ni kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaona ukimya mkubwa sana. Walikuwa hawaonekani wakiwa pamoja, si kupostiana, si kuwa pamoja, yani ni hivyo. Kwa mambo yakawa shaghala baghala, watu wakawa wanaamini hivyo kwa sababu ukishaona ama ukiacha kuona kile kitu ambacho umekizoea kukiona kwa mtu fulani ama katika jambo fulani, lazima tu utaanza kufikiria kwamba hapa hakuna kitu tena. Sasa kumbe wao wenyewe waliamua kuishi yale maisha ambayo yani ni ya private, watajua wenyewe, ila sisi ngoja tuishi hivi, kwa sababu labda walikuwa wanaona kuna athari kubwa sana ama kuna matatizo ama changamoto nyingi sana walikuwa wanazipata kipindi kile walivyokuwa wanaweka mahusiano yao public. Na ni muda mrefu yani muda mrefu sana umepita tangu Billnass na Nandy tuwaone katika picha ya pamoja ama wakiwa pamoja. Ni juzi kati hapa kuna show fulani ilifanyika ndio tukamuona Billnass na Nandy wakiperform, lakini baadaye tukasema ni kazi tu, hawana jambo lolote. Na ni kweli hata wakiwa katika kazi huoni mambo ya malavidavi, ni kama tu wameamua hivyo. Hata kama ni wapenzi, linapokuja swala la kazi basi tufanye tu kama hatujuani. Lakini pia unafahamu siku mbili tatu, not siku mbili tatu, ni miezi imekata vile Billnass alivyozua gumzo mara tu baada ya kuposti picha akiwa na yule mtoto mdogo, huku watu wakijua kwamba hilo ndo kosa kubwa ambalo Billnass amelifanya mpaka Nandy akasirike na kuweza kuachana naye. Lakini mbaya zaidi, katika interview zote za Nandy alizozifanya ameshindwa kabisa kuzungumza kuhusiana na Billnass, na kama akizungumza basi kuna maneno fulani hivi ambayo anayazungumza mpaka unajua kabisa kwamba huenda kuna kitu ambacho hakiko sawa, kumbe tu ndivyo walivyoamua wenyewe. Sasa bwana, kumbe watu hawa sio kwamba wameachana, ila tu ni maisha yao ambao waliyapanga kuyaishi hivyo kwa kipindi hiki hapa, ili tu kuepusha mambo fulani fulani, kama ambavyo Zari alisemaga, kwa maana kwamba haya mambo ya madrama na makiki haya ni mambo ambayo yanakuletea tu mabalaa katika maisha, kwa bora hata uepukane nayo ili mradi tu maisha yako mengine yaendelee vizuri, unaona. Lakini kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba location ya Nandy sasa hivi inasoma Dubai tangu jana vile, kama sikosei, location yake inasoma Dubai. Sasa watu wamejiuliza kwamba Nandy huko Dubai ameenda kufanya nini? Of course ukienda Dubai, ukiachana na mambo ya kazi, labda ameenda kufuata product zake, kwa sababu ile ana ile duka lake lile la nguo za maharusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo labda ameenda kule kufata bidhaa zake. Lakini ukiachana na bidhaa, pia Dubai ni sehemu ya bata. Kwa hiyo ukichoka vile na mashow, ukichoka na makazikazi, unaweza ukachagua wiki moja, siku mbili tatu kwenda kule kuspendi na kuwa si mbaya. Na ubaya ama uzuri wa Dubai bana, ukienda mtu hata kisirisiri labda usipige picha, lakini ukipiga picha ni lazima tu mtu atajua kwamba wewe uko Dubai, sababu kuna magorofa fulani hivi, kuna pale kama jangwani, kuna ile kupiga picha na yule dolphin, yani kuna mambo mengi sana ambayo yani ukionekana tu hivi inaonekana kabisa hapa moja kwa moja ni Dubai. Kwa hiyo bana, hata huyu Nandy location yake inasoma hivyo, lakini cha kushangaza hata Nengatronics Billnass, Bill Nenga naye pia location yake inasoma huko, japokuwa yeye haja expose kwenye mtandao, of course hajaposti, lakini watu katika pita pita zao huko wameona sehemu ambayo Nandy amepiga picha ndo hiyo hiyo ambayo Nenga amepiga picha, ukizingatia ni picha sasa hivi, kwa sababu kuna viashiria ukiviangalia unaona kabisa kwamba hii haikuwa ya zamani, kwamba huyu alienda zamani Dubai ndo akaipiga hii picha na huyu naye akaipiga hii picha. Hapana.
Yani kuna vitu fulani hivyo ukiviunganisha unaona kabisa ni picha za wakati mmoja. Ukijaribu kutazama hizo picha unaona namna ambavyo Nandy kapiga nyuma, anaonekana hii background ya hizi gorofa, lakini kuna watu wengine hapa ni kama wanapigana picha pia. Unaona ni kama wanapigana picha, ni wakaka wawili, lakini nyuma kule kuna watu wengine ambao wanaonekana. Ni sehemu nzuri sana ambayo watu wanaipenda kwa ajili ya kupiga picha, ili mradi tu yale magorofa ya nyuma kule yaonekane vizuri. Na ukienda kwenye picha vile vile ya Billnass utakutana na hao hao watu wameonekana wale wale wawili wakiwa wamepiga picha. Kwa hiyo hii picha ya Nandy amepigwa na Billnass, alafu hii picha ya Billnass amepigwa na Nandy. Hehe, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Sasa tu anasema kiko wapi? Mmetuficha we, mwisho wa siku leo amekuja kufurumuka. Tunajua kabisa kwamba hamkupenda nyewe hivyo, lakini ndo hivyo sasa imekuwa hivyo kutokana na kwamba duniani hakuna siri, na hata kama siri mtaificha sana, ipo siku tu itakuja kufichuka. Ni muda mrefu sawa, bado kidogo tu watu waamini kwamba hawa watu hawako pamoja, kwa sababu walijitahidi kweli maisha ya usiri, lakini hili bana. Lakini kupitia Snapchat kwa wale ambao wamewahi kuona, nasikia pia hata Billnass aliposti hiyo picha kupitia Snapchat hiyo ya Nengatronics, hiyo ya Billnass aliposti hiyo picha, Billnass akiwa huko Dubai kwenye hiyo picha hapo inayoonekana. Kwa hiyo hiyo imepatikana kule Snapchat. Kwa wataalamu wa mambo wameichukua wakaunganisha hizi dots, wakajua kabisa hao wako pamoja. Ni sawa Dubai kila mmoja anaenda, lakini mbona mmeenda sawa bana? Yani na hizo picha mmepiga sehemu moja. Ni sawa, wewe Nenga ni mtu ambaye sasa hivi unafanya, unajua Billnass ana lile duka lake la nanilia la sim na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda na Dubai watu wengi sana wanaendaga kufuata mizigo. Kwa labda kila mmoja ameenda kwa shughuli yake, tuseme wamekutana mahali hapo ama ni vipi? Hapana bana. Ilikuwa ni safari moja, kila mmoja ametoka huko na bila shaka wametoka wote pamoja wakijua kwamba sisi tunaenda Dubai. Na picha zote tunaamini kwamba mpiga picha kwenye picha hizi za Nandy, mpiga picha ni Billnass. Lakini pia kuna video fulani pia imeonekana. Na kuna video fulani hivi clip ambayo Nandy pia ameiposti akiwa anaangalia pale anafurahi furahi. Kuna watu wanacheza huku kukiwa na sahani la chakula, wengi wakiamini pia hata hiyo video ameichukua Billnass na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni moto jamani, ila ni vizuri kuishi maisha ya usiri, inapendeza zaidi kwa sababu hii hapa imefahamika kuwa hivi, na kama wakiendelea hivi kuwa kimya, hata hili pia litasahaulika lililotokea leo, na watu wataendelea tena kuwaza hawa watu wako pamoja. Mbona ni muda mrefu tumeona hawako pamoja, yani hawako kwenye picha za pamoja na mambo mengine kama hayo. Japokuwa unapita muda alafu baadaye kuna jambo tu hivyo linakuja linafichuka na kusema hawa wanatutania tu. Lakini ni vizuri kupunguza pia, kwa sababu mengi sana yalikuwa yanaongeleka kipindi kile, kila kukicha Nandy Billnass, kila kukicha Nandy Billnass. Kwa hiyo bora hivyo ameona ni kama ahueni yao. Sasa Jema Odaku alirepost then akaandika say something nice, unaona. Sasa watu wengi sana wamecomment hapa, huyu mwingine akasema nyie hadi watu wa nyuma wamefanana. Kwa wengi sana walikuwa wanasema kwamba watu wa nyuma huku wamefanana, lakini kuna hii nyingine huku, yani kusema kwamba hawa watu hawako pamoja, hapana, kwa sababu watu kule wanafanana, hata wale wengine wa nyuma kule ni watu wale wale. Kwa hiyo ni siku moja ambayo wameenda wote, na hata hizo picha wamezichukua sehemu moja, kila mmoja amempiga mwenzake. Lakini pia kuna kitu kingine hapa ambacho hao waja wamekidisi ama kukizungumzia. Ukienda kwenye posti ya Nandy ambayo ameposti wakiwepo hao akiwepo Nandy anakula hapo, lakini pengine huku alikuwa wanaangalia huyo mtu namna ambavyo anacheza hapo na kufurahi. Kuna hiko kilemba alichokivaa Nandy, na bila shaka hata alivyokuwa Jangwani, alivyokuwa anaendesha ile sijui tunaita pikipiki sijui nini, alikuwa amekivaa. Na watu wengi sana wakienda Dubai ni lazima waonekane na hiko kitambaa. Sasa watu wanauliza kwamba hiyo ndio identity ya Dubai, ukienda lazima uvae, ama ni kwa nini watu wengi sana wakienda huko wanavaa? Tumemwona Masha, tumeona wengi wengi ambao walikuwa wanaenda pia wanakivaa hiko. Je, ni nini? Ukienda huko ni lazima uvae ama ni nini? Unaona, kuna watu wengi sana hapa Walicomment na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema nyuma ya kamera Nenga Electronics. Huyu hapa anasema imekaa poa sana. Mwingine akasema Nandy, hapo haujui mambo ya watu, unaangalia tu watu wakipiga makofi na wewe unaunga nao. Na huyu hapa anasema kula bata mpaka kuku waone wivu. Mwingine alicomment akasema hapo pembeni yuko Billnass Nenga, nimeona kwa macho yangu. Huyu hapa anasema saa hii Dubai kama kidimbwi tu. Mwingine alicomment akasema Nandy, hivi uko Dubai ndo mnavaaga viremba hivyo? Maana nimeona wengi wakienda wanavaa viremba. Vinavyozungumziwa hapa ni vile ambavyo vina kama draft fulani hivi, kunakuwa na black and white, ni kama mistari fulani hivyo kunakuwa na vifunga huko kichwani. Sasa huyu anauliza, hata mimi swali nilikuwa nalo muda mrefu sana, tena hata bora nyinyi mmenikumbusha hapa kwenye comment. Sijajua kama ukienda huko hiyo viremba ni lazima uvae ama ni nini, kwa sababu watu wengi pia wameonekana wanakuwa wanavivaa hivyo. Huyu hapa anasema alafu mtu ukiwa Dubai ni lazima ufunge hicho kitambaa kichwani au ndo utambulisho wa Dubai? Oho, huyu hapa mwingine akacomment akasema Mwarabu wasame. Jamani, eti ni Mwarabu wasame kwa sababu yeye ni Mpare. Anyway, mambo ndivyo yanavyoenenda. Hii ni mara tu baada ya Nandy na Billnass kuonekana wote wakiwa location moja huko Dubai. Aha. Hebu drop comment yako niambie kutokana na hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.